Ninakusalimu kwa jina lipitalo majina yote, jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Ninakualika katika mfululizo wa masomo haya, mwongozo wa kujifunza Biblia. Leo tunaenda kuliangazia somo la mwisho kabisa la robo ya 4 mwaka 2023. Tuombe. Mtakatifu, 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 Baba yetu na Mungu wetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe sana. Ninakushukuru kwa sababu ya wema wako na ulinzi wako maishani mwetu. Ninaalika uwepo wako uende pamoja nasi tunapojifunza somo hili katika jina la Yesu Kristo, amina. Somo la 13 la robo hili linasema mwisho wa utume wa Mungu. Katika juma hili tutajifunza kitabu cha Ufunuo Yohana sura ya kwanza ya kwanza hadi ya 7, waraka wa kwanza wa Petro sura ya pili aya 9, Ufunuo Yohana sura ya 14 aya 6 hadi ya 12, Luka Mtakatifu sura ya 11 aya 23 na Timotheo wa kwanza sura ya pili aya 4, bila kusahau Ufunuo Yohana sura ya 21 aya kwanza hadi ya 4. Fungu la kukariri limetoka kitabu cha waraka wa pili wa Petro sura ya 3 aya 11 na 12. Neno la Mungu linasema, basi kwa kuwa vitu hivi vyote vitafumuliwa hivyo, imewapasa ninyi kuwa watu wa tabia gani katika mwenendo mtakatifu na utauwa, mkitazamia hata ije siku ile ya Mungu na kuihimiza. Kitabu cha Ufunuo kinajaza akili na matukio ya mwisho. Kiini cha kitabu kinahusika na pambano la ulimwengu mzima kati ya Kristo na Shetani. Shetani amepoteza umiliki wake halali wa dunia na sasa anawaandama wale wanaodumu kuwa waaminifu kwa Mungu. Kitabu kinafikia kilele kwa kurudi kwa Yesu kuwakomboa watoto wake wenye haki walio hai na wale waaminifu waliokufa tangu anguko la Adamu na Hawa. Kitabu kinatuonesha pia kuangamizwa kwa Shetani na waovu kwa moto na kuanzisha kwa Yesu ufalme wake wa milele katika nchi iliyofanywa upya. Wanafunzi wa Ufunuo wanachunguza kwa shauku na kutafuta kutambua ishara na matukio yaliyotabiriwa yanayotambulisha historia ya kanisa tangu karne ya kwanza baada ya Kristo hadi siku zetu katika mwisho wa wakati. Wako sahihi kufanya hivyo pia. Hata hivyo, katika somo la mwisho la robo hii tutaona kwamba Ufunuo ni kitabu cha kimishonari kinachomlenga Mungu mishonari anayetuita kuwa wa kanisa la kimishonari. Wito wetu wa kuutangaza ukweli wa sasa kwa ulimwengu utadumu hadi kila mtu afanye uchaguzi wa kuwa upande wa au kinyume na Mungu. Jifunze somo la juma hili kwa maandalizi ya Sabato ya Disemba 30. Siku ya Jumapili somo litasema Ufunuo, utume wa Mungu wa siku za mwisho. Jumatatu, ujumbe wa malaika watatu na utume. Jumanne, zahama ya mwisho. Jumatano, mafanikio katika utume. Alhamisi, utume umekamilika. Ijumaa, kujifunza zaidi. Katika sehemu ya maswali mwandishi anauliza, swali la kwanza, Injili ya milele ni nini? Kwa nini ni ya milele? Na kwa nini kile inachofundisha lazima kiwe msingi wa utume wetu? Swali la pili, kwa nini tunasisitiza sana ujumbe wa malaika watatu? Unajibuje hoja kwamba tunahitaji kujikita kwa Yesu na si katika kitu kinachodhaniwa kuwa hasi kama ujumbe huu unaojumuisha maonyo makali sana? Swali la tatu, robo hii imekusudiaje kuelewa vyema si tu umuhimu wa utume bali jinsi ambavyo wewe na kanisa lako mngeweza kushiriki vyema zaidi katika huo ambao ndio tumeitwa kuufanya? Juma hili kisa cha ndani kitakuwa na mada inayosema kuota ndoto sehemu ya tatu. Katika sehemu ya muhtasari mwandishi anaandika maneno haya: ujio wa mara ya pili wa Yesu ambao unasababisha kuumbwa upya kwa dunia hii ni kilele cha kisa cha kibiblia. Ufunuo wa Yohana sura 21 na 22 zinaweza kuelezewa kama mwisho kabisa wenye furaha. Tena kwa namna fulani, hii ndiyo fasili iliyo sahihi. Kutokana na mtazamo huu, kuja kwa mara ya pili na nchi mpya ni mwisho wa kazi maalum ya Mungu. Mwisho ni uzima wa milele wa furaha na raha pamoja na Mungu. Kwa maana nyingine, mwisho huu sio mwisho bali mwanzo.
au mwendelezo wa kile Mungu anachokusudia kwa ajili ya mwanadamu na kwa ajili ya dunia, mwanzo ambao kwa huo waliokombolewa wanapata ufahamu wa kina zaidi wa Mungu na tabia yake milele zote. Linaweza kuwa jambo linalosaidia kufikiri juu ya udhihirisho wa Mungu juu yake mwenyewe katika awamu tatu, kila awamu ikihitaji fasili tofauti za utume. Awamu ya kwanza inajumuisha uumbaji wa ulimwengu na mwingiliano wa Mungu na viumbe wake katika Edeni. Hata ndani ya Edeni, utume wa Mungu uliwekwa kwa namna ya kudhihirisha kwa njia ya mahusiano ya upendo jinsi yeye alivyo. Lakini dhambi iliathiri uhalisia huu na kusababisha ulimwengu tunamoishi, ulimwengu uliojaa taabu, maumivu, mateso na kifo. Awamu ya pili. Badiliko hili kubwa lilihitaji utume wa Mungu uchukue hali mpya, hususan hitaji la badiliko kutoka hali ya Mungu kwa mwanadamu, ikipelekea katika maisha, kifo na ufufuo wa Yesu. Tendo hili la Mungu kuwa mtu linafanya ukweli wa wakati ujao wa nchi mpya uwezekane. Awamu ya tatu, hatua ya mwisho ya utume wa Mungu inafikia kilele chake kwenye ujio wake mara ya pili. Lakini kuja kwa mara ya pili sio mwisho wa ubinadamu au kisa hiki kulingana na Mungu. Uzima wa milele usingekuwa na maana ikiwa ujio wa pili ungekuwa unatangaza tu mwisho wa historia ya dunia hii. Badala yake, umilele ni mwanzo mpya wa uwezekano usio na kikomo. Katika sehemu ya matumizi maishani, mwandishi anaweka maelezo haya kina akisema, Waadventista wa Sabato wanajivunia kuwa na ujumbe wa kuja kwa mara ya pili ukiwa mbele na tena kiini cha utambulisho wao. Ujumbe huu ni kitu ambacho yatupasa tushukuru na kuushiriki na ulimwengu mpana unaotuzunguka. Hakuna mashaka kwamba ujumbe huu ni moja ya mahitaji makubwa kabisa ambayo ulimwengu unahitaji kusikia. Lakini ukweli kuhusu ujio wa mara ya pili wa Yesu ni zaidi ya kuushiriki ujumbe huo. Wanadamu pia wanahitaji waone kile kinachomaanishwa katika kuishi wakati huu na matumaini ya ujio wa mara ya pili na wa nchi mpya. Kuamini katika maelezo ya kibiblia yapasa kuongoze hadi kwenye mahubiri mengi zaidi ya kiinjilisti. Yapasa pawe na badiliko katika njia iliyo tofauti kabisa ya kuishi katika wakati huu. Wale wasomao Ufunuo sura 21 na 22 na kuelewa uzuri huu wa uhusiano unaochorwa hapa, yapasa wavutwe na kuingizwa kwenye namna hii ya maisha sasa. Kuna mipaka kwa sababu ya athari ya dhambi na mauti, lakini vikwazo hivi havizuii uwezekano wa kushiriki mwonekano lau kwa mtupo wa jicho wa nchi mpya. Kwa wale ambao wamepata uzoefu wa Mungu wao binafsi na kuamini katika ahadi za maandiko, uzima wa milele unaanza sasa. Pale matumaini ya ujio wa mara ya pili na uhalisia wa nchi mpya unapokuwa sehemu ya namna yetu ya kuishi, sisi kama waumini tunapata uzoefu wa maisha ya kila siku kutoka katika mtazamo wa matumaini kati ya ulimwengu ambao unaweza kuonekana kuwa hauna matumaini. Mtazamo huu unaweza kumsaidia muumini katika kupata uzoefu na kuishiriki na wengine furaha na amani ambavyo vitaonekana katika hisani, subira na wema kwa wengine. Mtazamo wa namna hii pia unaweza kuwatia watu moyo kutumia talanta zao na karama zao kuishi kwa namna mpya kulingana na upendo wa Mungu kama yeye alivyokusudia kwa ajili ya wanadamu tangu mwanzo. Kuishi maisha ya namna hiyo ya upendo sasa kunaonesha utambuzi kwa upande wa mfuasi mwaminifu wa Mungu kwamba njia yake ni njia inayoelekea katika uzima tele. Hata hivyo, uchaguzi huu unaonesha kwamba wafuasi wa Mungu wataweza kufurahia uzoefu wa nchi mpya kwa ukamilifu wake. Mpendwa mfuatiliaji wa masomo ya Mwongozo wa Kujifunza Biblia, na kwa nukta hiyo ndio tunafikia tamati ya masomo ya Mwongozo wa Kujifunza Biblia robo ya 4. Mungu akubariki sana.